Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imezindua zoezi la kuwasajili wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kama wamachinga kupitia vikundi vyao ili kuwatambua na kurasimisha shughuli zao. Uzinduzi huo umefanyika Mei 4 jijini Mwanza, ambapo mkuu wa mkoa huo John Mongella ameziagiza halmashauri za mkoa huo kuhakikisha wafanyabiashara wanaosajiliwa na TRA ndio wanaopata mkopo wa 10% kwa vijana na wanawake kupitia makundi yao.
Keza mkurugenzi wangu wa jiji la Mwanza, mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela ambao tunaanza nao wiki hii, waje kuchukua majina ya wote waliopata vitambulisho na vikundi vyao na kuvitambua vilipo, ili sasa hata ile mikopo ya kina mama na vijana ambayo inatusumbua usimamizi wake tuanze kuwapa hao ambao tunawajua, analala wapi, anaamkia wapi. Maana kuwapa vitambulisho na kusema wewe kikundi chako ni nini, unatoka wapi, akasema tumii kitangili, sijui nauza kirumba pale sokoni, peke yake hiyo haina maana. Nafikiri hata rais alipokuwa anasema zoezi hili, maana yake ni kwamba tutengeneze mfumo wa kuanza kujua huyu tunayemwezesha yuko wapi, anafanya nini, anaendelea vipi. Kwa hiyo mkurugenzi wangu wa jiji, mstahiki meya, ambaye wewe ndio mwenye jiji, Mama Ngwani hapa mwakilishi wa meya, hapa mmeshatengenezewa, mmesharahisishiwa kazi. Fedha zile tunazosema za vijana, wakina mama na walemavu.
Naibu Kamishna TRA inayoshughulikia kodi za ndani Michael Mhoja ameelezea idadi ya wafanyabiashara watakaopatiwa vitambulisho.
Hadi sasa tumeshatambua vikundi 37 kwa vyenye jumla ya wafanyabiashara 1100. Lakini kwa leo, ndugu mgeni rasmi, tutatoa vitambulisho 32.
Aidha, Kamishna Mkuu wa TRA Charles Kichere ameelezea jinsi ya kupata kitambulisho hicho pamoja na kuelezea faida zake.
Mchakato wa kupata kitambulisho hiki cha mfanyabiashara mdogo mdogo ni kwamba unahitaji mfanyabiashara huyo kufanya mambo yafuatayo. Kwanza kabisa, wajiunge katika vikundi maalum. Unajiunga katika kikundi maalum. Pili, mfanyabiashara anatakiwa awe na kitambulisho cha taifa cha kutoka NIDA. Tatu, awe na namba ya utambulisho wa mlipa kodi, yani TIN. Akishapata hivyo, kama tulivyoona pale chini, ndio anakuja anachangia 10,000, anakuja anapewa hicho kitambulisho cha mfanyabiashara ndogo ndogo ili asiende kubugudhiwa. Kitambulisho maalum kwa wafanyabiashara ndogo wadogo walio kwenye sekta isiyo rasmi kitadumu na kutumika kwa kipindi cha miaka 3 na kitakuwa na maelezo muhimu kama ifuatavyo. Kile kitambulisho kikiona kina vitu vifuatavyo: jina na picha ya mfanyabiashara husika, ili aweze kutambulika kwamba wewe ni Joseph au wewe ni Kichere, picha yako ndio hii na kitambulisho chako ndicho hiki, na hiyo jina linaendana na jina ambalo liko kwenye kitambulisho cha taifa na jina ambalo liko kwenye TIN. Lakini pia itakuwa na eneo la anaofanyia biashara. Pia kitambulisho kitakuwa na namba ya mlipa kodi, yani TIN, namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Pia kitakuwa na sahihi ya mfanyabiashara. Kwa hiyo vyote hivyo vinamtambulisha mfanyabiashara yule ambaye anafanya biashara katika eneo fulani na ana kitambulisho.
Kwa upande wa wafanyabiashara ndogo ndogo jijini Mwanza, wameshukuru TRA kwa kuweza kuwapatia vitambulisho.
Kwa kweli mimi nafurahi kwa hiki mheshimiwa alichotufanyia kwa vitambulisho hivi tulivyovipata. Kwa kweli namshukuru sana, kwa sababu tulikuwa tunapata ni mateso aina mbalimbali au manyanyaso tuseme, kwa sababu tulikuwa hatuna sehemu maalum ya kufanyia biashara, lakini sasa hivi tumeshapata kitambulisho, sasa hivi tumejulikana kabisa mpaka serikali imetujua. Umeona, kwa kweli mimi na wasii pia ambao hawajajitokeza kwenye jambo kama hili wajitokeze.
Kwa kweli mimi nashukuru sana kwa zoezi hili lililojitokeza kupata fursa hii ya kupata vitambulisho kama hivi. Mwanzo kwa wafanya biashara kidogo wanamgambo huwa watusumbua sumbua, mara tuka hapa tukaenda nje, mara tunakimbizwa, tukaenda huku mara tunafukuzwa, mara tunahamishiwa soko jingine ambalo la kuna soko fulani tulihamishiwa, mara tukafukuzwa tukarudi tena Kirumba.
Mara wao msuzie hapa chini, tokeni hapa kidogo. Tukaonana na bwana afya akatuambia jengeni vimeza kidogo kiasi vifupi, tukaanza biashara kama kawaida, lakini usumbufu ulikuwa mkubwa mwanzoni mwanzoni sana. Lakini kwa sasa hivi nafurahi sana kwa zoezi kama hili, mmetuona wafanyabiashara biashara ndogo ndogo hususani machinga.
Usajili wa wamachinga ni utekelezaji wa sheria ya Bunge inayohusu wafanyabiashara hao kutambuliwa ili washiriki katika ujenzi wa taifa kupitia kodi na ushuru mbalimbali kwa mujibu wa sheria. Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Johari Shani wa MCL Digital.